Ruth means a friend or a companion.
Ruth inamaanisha rafiki au mtu wa karibu nawe.
Yes. Mtu wa karibu nawe ama mwandani. Lugha sahihi mwandani. Mwandani, companion, mtu mwandani. So Ruth inamaanisha friend or companion. We have to know that.
Rafiki au mwandani.
So she had loyalty and devotion. Alikuwa mwaminifu na wa kujitolea. Devotion, kujitolea. In the book of Ruth, we find that she was loyal and devoted. Strong loyalty or devotion means strong feeling of love. Strong feeling of love. Ama hisia kubwa ya upendo. Hisia ya ndani, deep love involving a profound admiration and commitment to support and serve. So it requires sacrifice. Inahitaji kujitolea. Mtu ambaye anataka akuwe mwaminifu na awe wa kujitolea, lazima huyu mtu awe na moyo. Kujisacrifice ni kama kujiuza. Kuuza kitu kwa ajili ya, kutoa kitu kwa ajili ya. So ndio mtu awe mwaminifu, lazima ajitolee kwa moyo wake wote. Ni vigumu sana watu kuwa waaminifu. Hata kwa ndoa ni vigumu sana watu kuwa waaminifu. Wanapoteza uaminifu haraka kwa sababu hawana huo moyo. Uaminifu lazima ikuwe ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Guza mtu mwambie uaminifu lazima ukuwe ndani ya moyo wako. Si rahisi kuwa mwaminifu kama haujajitolea. So Ruth alikuwa rafiki ama alikuwa mwandani wa Naomi, lakini alikuwa amejitolea kwa moyo wake wote kuandamana naye na kumfuata kila mahali anakoenda, licha ya hali yoyote ambayo ataiona. Sema amen. Wangapi hapa wanaweza kuwa kama Ruth? Najua si Ruth, lakini unaweza kuwa kama Ruth. Kwanza kuna wasichana hapa hawapendi hata mother in law. Kama umekaa karibu na mwanadada muambie, wewe unapenda mother in law? Huyu si mwanadada, huyu ni Eugene, huyu ni mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wanawake wakienda kwa ndoa kwa boma, anatoa kijana wa mama, anamwambia sisi tuishi maisha yetu. Sasa hii ukipata msichana sana sana unataka kumuoa, atakwambia anataka mrent. Hawataki kaa nyumbani. Atakwambia ushagoni kwa watu wenye hawana kazi. Sisi tukae mahali tujitafutie. Hiyo ni sio hoja ya kujitafutia. Hiyo ni hoja ya kukutoa kwa wazazi uishi maisha yako na yeye. Wangapi? Wawili. Unajua mother in laws. Hebu tupigie mother in laws makofi kidogo. Mnajua makofi ni ya nini? Mother in laws muda mwingi kama anakaa na msichana kwa boma, anaweza kuibia wewe kijana siri yenye hata wewe hujui. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nisiwaambie juu watakuwa wajanja. Nimefika tu ha? So there are some things that we have to know. Mambo ya siri sana. Ni kitu gani ambacho kinaweza kufanya mtu awe mwaminifu kwako? Lazima ajitolee na ajitume. Ruth kwa sababu ya uaminifu wake, kuna kitu alipokea kutoka kwa mama huyu. Kuna kitu alipata kwa sababu ya kujitolea, kwa kusema where you go I'll go, where you stay I stay, where you live I live. Kuna kitu alipata kwa huyo mother in law. Nataka nikuambie leo hii, wewe ni mwanamke umeoleka, shika mother in law, atakupea historia hiyo familia. Kuna wanawake sasa wanasumbukana, hajui hata familia yenye anaishi ndani iko na historia gani. Ukikaa na mother in law atakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Ukikaa na mother in law atafanya nini?